Waliopewa wanafunzi wetu katika taifa letu elimu ya msingi wamepata maarifa, stadi na mwelekeo wa kutosha kujibu mitihani hii. Wanafunzi wanatakiwa wajenge ari na moyo wa kujiamini kufanya mitihani yao kadri walivyoelekezwa na walimu wao. Wanafunzi wana wajibu wa kuzingatia misingi ya ufanyikaji wa mitihani na kanuni za mitihani zilizoelekezwa kwao. Baraza linawataka wamiliki wa shule wote kutambua kuwa shule zao ni vituo maalumu vya mitihani kwa sasa. Mmiliki wa shule akijishirikisha na kupanga njama na kutekeleza udanganyifu, shule ile sio kituo salama. Katika maendeleo ya sayansi na teknolojia ya leo, kituo kimoja peke yake kisipokuwa salama ni tobo ambalo linasababisha vituo vyote nchini visiwe salama na vinaweza vikaleta athari ya kuhujumu uchumi wa nchi, kwa sababu mtihani mmoja huu kwa mfano kumaliza elimu ya msingi ni zaidi ya bilioni 79 zinatumika. Kwa hiyo kituo kimoja peke yake kisipokuwa salama ni kuhujumu uchumi wa nchi, kwa sababu mitihani yote itabidi ifutwe.